Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tukuzeni, msifuni, mwabuduni Bwana na Mungu, na mtumikieni kwa moyo uliomkunjufu. Tunamsihi Mungu katika ibada hii apokee huduma ya huyu mtumishi Emil pamoja na huu uzao wake ambao wametuachia Golgotha mpya ambayo tunaitafakari katika maisha yetu na katika jamii yetu. Mji usipolindwa na Mungu, walinzi wanakesha bure. Tuombe huruma ya Mungu zaidi na mkono wake juu ya wale walio sababu ya maumivu yetu, hasa yale maumivu yasiyo na faida. Maana nabii anayeteseka kama anavyoelezewa na Isaya sura ya 53, anaumia, anachukua udhaifu wetu, maumivu yetu, anachubuliwa kwa ajili yetu, lakini bado anawaombea walio wakosaji. Kifo cha nabii wa aina hii au nabii Yeremia aliyejua madhulumu ya mwili pamoja na hisia za moyo, bado aliona wema wa Mungu katika wale waliowatesi, kama alivyoanza kwa kusema Baba katika mwanzo wa ibada hii, tuombe huruma kwa ajili ya watesi wetu katika maisha, lakini kwa namna ya pekee kwa ajili ya hawa na familia ambao miili yao imejua haya maumivu. Tuombe huruma ya Mungu. Na sadaka hii ya Kristo ni kipimo cha juu na cha mwisho cha upendo wa Mungu na uso wa huruma. Tunafarijiana sote, kwani tunaugua sote. Kanisa linaugua, jamii inaugua, ndugu jamaa na marafiki wanaugua, majirani wanaugua. Tumwombe Mungu atusaidie kuyapokea au kulipokea tukio hili kwa moyo uliomkunjufu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.